Nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi ilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na walipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakavyokuja, kukidhi hadhi inavyolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa hemani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi iliyo isiyo na doa, na ukawafanya mitume wake uliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu tujalie msaidizi huyu wetu ambaye tunamhitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba mpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya moyoni mwake Roho wa Utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo umepokea kutoka kwako, ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima.